Hello, welcome back to my channel. Siku ya leo nawaletea session nzima ya kuhusu jinsi gani utapona upesi kama uliongezewa njia au ulichanika na kushonwa baada ya kujifungua kwa njia ya kawaida. Kuna vitu kadhaa ambavyo tutaenda kuviongelea. Kabla tujaenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, ni kuombe ulike hii video, pia usisahau kusubscribe au kushare kwa mwanamke ambaye unajua anakaribia kujifungua au amejifungua, amechanika. Usisahau kushare, itamsaidia sana. So, tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Kidonda kile cha kujifungua au kile ambacho unapata baada ya kuongezewa njia kimekaa sehemu ambayo imejificha sana, na mara nyingi usipojua mambo haya inaweza ikakufanya ukachelewa kupona au ukawa na maumivu makali zaidi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuzingatia usafi. Kidonda chako kinatakiwa kiwe kisafi ili kisipate maambukizi, kwa sababu maambukizi yatakufanya wewe uende kwenye complication au madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo kidonda chako jitahidi kiwe kisafi mara kwa mara, uendapo kujisaidia hakikisha unajisafisha. Na pia muda huu tuna expect kwamba mwanamke bado atakuwa anapata zile damu au tunaita kitaalamu lochia. Hakikisha unabadilisha pedi yako mara nyingi inavyotakiwa au at least mara tatu kwa siku kama unapata damu za kawaida. Ila kama una damu nyingi zaidi hakikisha unabadilisha pads zako mara nyingi inavyowezekana. Kitu kingine ambacho natakiwa kufanya ni kuweka sehemu yako katika hali ya ukavu. Sawa, panatakiwa pawe pasafi, kwamba ukivisit toilet kwamba upasafishe, lakini kila unapopasafisha hakikisha umepakausha pawe pakavu. Kidonda chochote au sehemu yoyote yenye jeraha haiwezi kukauka au kupona haraka kama itakuwa na maji muda wote. Muda huu pia ni mzuri kutumia pads kwa sababu zenyewe zinanyonya zaidi kuliko vitambaa. Au kama unatumia kitambaa, hakikisha unatumia kitambaa cha cotton ambacho kina uwezo wa kufyonza maji vizuri au unyevunyevu vizuri, lile eneo la kidonda chako pasibaki pana unyevunyevu. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili uweze kupona haraka ni kupumzika. Unapopumzika mwili wako unapata nguvu ya kujijenga na kupeleka cells zake na kila kitu kinachohitajika kwenye kidonda chako ili uweze kupona haraka. Kwa hiyo jitahidi, muda huu ni muda ambao mtoto tuna expect katika siku 14 za mwanzo au wiki 2 za mwanzo hadi mwezi, watoto wanakuwaga wanalala muda mrefu. Anakuwa akiamka kwa sababu amejisaidia au anataka kunyonya. Kwa hiyo jitahidi unaponyonyesha ndo uwe macho. Baada ya hapo mtoto anapolala na wewe ulale. Na kama una mtu hata kukusaidia kuchange pampers au nepi za mtoto wako itakuwa vizuri zaidi, wewe upate muda mrefu zaidi wa kujipumzisha. Kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye ili kidonda chako kiwahi kupona mapema ni ufanye mazoezi. Najua unaweza ukawa unachanganyikiwa kwa nini nakwambia upumzike na pia ufanye mazoezi. Unatakiwa upumzike kwa muda mrefu ndio, lakini unatakiwa ufanye mazoezi, hasa mazoezi ya kutembea. Hapa ninachokiongelea ni mazoezi ya kutembea. Unapokuwa unatembea unasababisha mzunguko wako wa damu ushuke huku chini kwenye miguu na sehemu zingine zote za chini. Hali ambayo itakusababisha wewe kidonda chako kipate zaidi mzunguko wa damu ambao utapeleka vitu vingi zaidi eneo hilo ili kidonda chako kiweze kupona upesi. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili uweze kupona upesi ni kutumia dawa za maumivu. Ili uweze kufanya mazoezi vizuri lazima uwe una nguvu au hauko kwenye maumivu makali ambayo yatakusababisha ushindwe kutembea. Kwa hiyo ni vizuri kutumia paracetamol au ibuprofen kupunguza maumivu yale ili uweze kufanya mazoezi muda ambao utahitaji kufanya mazoezi. Kwa hiyo pia dawa za maumivu ni muhimu kwa muda huu, hasa zilizoandikiwa hospitali, au kama hujaandikiwa unaweza kucommunicate na nesi wako au mkunga wako au daktari wako akakushauri kwa hapo ulipo ni dawa ipi nzuri kutumia. Lakini kwa wajawazito na watu wanaonyonyesha Panadol ni safe zaidi, lakini na kama unanyonyesha ibuprofen au Brufen watu wanaita kwa kawaida mtaani, ni dawa nzuri zaidi. Kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe upone upesi ni kuzuia constipation au kuzuia choo kigumu. Utazuiaje choo kigumu? Choo kigumu utakizuia kwa kula matunda kama vile parachichi, kwa kula ndizi, kwa kula tikiti maji lenye maji ambayo itasaidia mmeng'enyo wako kuwa laini au kupata choo laini. Pia kula mboga mboga ambazo zitakuzuia wewe Upate choo kigumu, kwa sababu utakapopata choo kigumu utatumia nguvu nyingi kusukuma kile choo, na wakati nyuzi zako ziko hapo, hata kikiwa kigumu sana unaweza ukachana nyuzi chache au maumivu yanaweza kuwa makali sana kutokana na ile pressure. Kwa hiyo jitahidi kuzuia sana choo kigumu au constipation. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili kidonda chako kiwahi kupona ni zuia sana kukaa kwa muda mrefu. Ndio maana nasema upumzike muda mrefu zaidi. Unapokaa kwa muda mrefu, kile kidonda unakuwa umekipa pressure kwa muda mrefu sana, kitu ambacho sio kizuri, maumivu yatazidi na wewe kupona kutakuwa polepole. Kwa hiyo jitahidi kujilaza kwa muda mrefu zaidi ili uweze kupona na kupunguza maumivu hayo mapema na kidonda chako kiwahi kupona. Na kitu kingine ambacho unaweza kufanya, unaweza kukiachia kidonda chako kipate upepo. Kinapataje upepo? Unaweza ukaa huko chumbani kwako, sehemu yako ya siri, kwa sababu ni sehemu zako za siri ambazo zinahitaji huu upepo. Unaweza ukaa chumbani kwako ukafunga mwenyewe, ukiwa comfortable, tandika chini kitu ambacho kinaweza kikanyonya damu au unyevunyevu au ule uchafu ambao utatoka katika sehemu zako baada ya kujifungua. And then unaweza ukawasha feni yako au ukageuzia miguu yako dirishani ambapo sio rahisi mtu kukuona. Ule upepo unapopiga pale utapata relief ya maumivu, pia utasaidia kidonda kupata hewa safi na kupona upesi. Na kwa wale ambao especially ni mimba ya kwanza au ni mara ya kwanza kuchanika, tafadhali usitumie maji ya moto kujisafisha huko chini, kwa sababu maji ya moto huleta nyuzi kuyeyuka na kidonda chako kitaachia au tunaita kitagap. Itakuwa complication moja kubwa sana, itatakiwa ukae tena unywe antibiotics wa kusubiri kwa siku kadhaa ndio akushone tena, itakuwa ni maumivu makali sana. Kwa hiyo jitahidi kama upo sehemu yenye baridi unatumia maji, tumia maji yenye moto au vuguvugu kwa mbali sana, yasiwe maji makali. Maji ya moto makali yanaweza kusababisha nyuzi zako ziachie. Kwa hiyo hayo ndo mambo machache ambayo nilikuwa nimekuletea siku ya leo kuhusu jinsi gani ya kufanya ili mshono wako uwahi kupona na maumivu yawe kidogo. Kwa kama una swali usisite kuniuliza hapo chini kwenye comment, na bila kusahau watu wengi mnaniita daktari, lakini mimi ni nesi mkunga. Kwa hiyo usisite kumuuliza nesi wako mzuri hapo chini, na nitakuwa karibu na wewe kukujibu maswali au mahitaji mengine yoyote unayohitaji. Unaweza kuniambia hapo kwenye comments and then nita interact na nyie. So see you on my next video. Bye.